Houses in urban centers are feeling the heat of the coronavirus pandemic. Now some landlords are not giving them peace of mind as they confront unprecedented hard economic times. In the county of Nakuru, a landlord has dismantled part of his tenant's roof for late payment of rent. And here in Nairobi, a mother of seven has been ejected from her house due to late payment. This as President Uhuru Kenyatta implored upon house owners to engage tenants during this difficult moment. Our Alan Ochanda now reports.
Amid a cloud of disbelief, Derek Bohia stares at the dismantled roof of his rented house. The house owner removed two iron sheets from the house roof after Derek delayed clearing 3,500 shillings rent.
Akasubiri kidogo, nikamwambia hey, bado sijafanikiwa venye nilikuwa nimeplan. Akarudi akaniambia kama hujapata hiyo pesa sijui kama tutaelewana na yeye vizuri. Akarudi akakuja mwenyewe tu, akakuja na watu wake wawili, wakakuja wakatoa mabati. Nikajaribu kumwongelesha akakataa kusikia.
Derek, a father of two, is a casual laborer, but he can't find any work because of the coronavirus outbreak. His landlord can hear none of that. Efforts by his neighbors to step in, he says, were rejected by the house owner.
Rafiki yangu akataka kumtumia pesa, akasema hataki pesa, anataka tu mimi nifanye nini, niweze kuhama. Sasa akasema hata nifukuza kunifukuza, atatoa tu mabati peke yake.
Derek's woes are similar to those of Elizabeth Akinyi in Nairobi's Kayole Estate. Elizabeth is a mother of seven. She was ejected from her rented house last night together with her children for delaying to pay rent.
Nimerudi hivi ndio huyo ashanitolea vitu nje, na wakati alikuwa anatoa vitu nje mimi sikuwa, nilikuwa nimetoka. Akapata watoto, akakomboa watu hapa nje, akaenda kwa nyumba, akatoa watoto nje asubuhi, akawaamsha kwa usingizi, akawatoa nje na wakarusha vitu zangu.
According to Elizabeth, she has stayed here for 2 years now and has never delayed paying rent. During this moment, it is challenging for her to comfortably fend for her family and pay other bills.
Ni mwezi sikukataa kulipa, hata nilikuwa nimempea surety, nilikuwa nimempea gas na side moja ya kabati ambayo ako nayo hata hajatoa.
Huyu landlady anakujanga na au machief ama polisi wanakuja na GK hapa. Sasa harakati wamekuja na GK, wakipata hata kijana hapa, kijana jaribu kumuongelesha wacha kufanya hivyo, wanapata ile nguvu ya kuchapana na huyu mama wakitupa vitu nje.
Derek and Elizabeth's predicaments are a manifestation of what most Kenyans are going through. And as the pandemic wreaks havoc, there is little hope that the situation will get better soon, despite President Uhuru Kenyatta's plea with house owners to engage tenants in a give and take arrangement that will see both parties cushioned during this period. Alan Ochanda, KTN News.
The Big Q in association